Yanayoendelea kwa Pastor Rose Shaboka, kufundishana kwamba watu wakishakuwa na digrii wasifue boxer. Jamani, mabinti wa leo kweli ni mavivu. Hivi kumfulia mwenzio kabokisa kale kanguo kale kana uzito gani? Mtu hata chinipa 10 unavifua kwa dakika. Zamani wenzenu tulifua suti ya mwanaume, koti lenyewe mita 3, suruali mita 3, mita 6 unazifua. Au mwanaume kama anajipenda na suti zake tano sita, na utafua wewe na watoto utazaa na maisha yataendelea. Hiyo mbona wavivu? Mbona mna roho mbaya, mnafundishana vitu vya ajabu? Anyway, mimi nilijua kwamba tunamsomesha binti ajikomboe kiuchumi, awe mbunifu katika mambo yake. Sikujua kumbe elimu tunayompatia ni kwamba asioshe vyombo. Na mimi simshangai Pastor Rose, mimi nawashangaa wanaomshangaa Pastor Rose. Hii mbona ndio elimu yetu, ndio tulio nayo kwa mabinti zetu, eh? Kwenye masemina, mashuleni, vyuoni, ni kwamba mwanamke anaambiwa uwe na elimu yako, uwe na pesa zako, usimame kwa miguu yako miwili, usinyanyaswe na mwanamume. Yaani tunamwandaa sisi binti wa Kitanzania ajue akiingia kwenye ndoa anaingia vitani, aende na mabomu yote, aende imara, anaenda sio kwenye maisha ya kawaida. Na hii imefika mbali hata wazazi. Mimi nimekaa na baadhi ya wazazi, mzazi anasema mimi mwanangu nataka asome ili akienda kwenye ndoa asije akanyanyaswa. Kwa hiyo mwanamume huyu wa Kitanzania anaogopa pesa, anaogopa digrii. Hivi hamjawahi kuona wamama huyu ana masters, ana magari makali, ana gorofa, lakini bado anaishi na mume wake na anamheshimu vizuri, na mume wake wakati mwingine hana kitu, ana kipato cha kawaida. Au ni sisi haya tu kwa vile vitu vya elimu na mali ya vitu babaishi, eh? Alafu kuna hao mnaofikiri kwamba wana mali tayari, wana elimu, hawahitaji kabisa kuendeshwa, lakini yeye mwenyewe anatamka kabisa kwamba mimi nataka mwanaume ambaye akija hata nitawala na kila kitu, nina elimu na kila kitu. Anakuja anachukua bandidu, anakuja anamfinyanga vile vile na mali zake. Kwa elimu hii mnayoendeleza wafundishaji wetu na wachungaji wetu, ndio maana mmezalisha masingo maza, wamejaa kila kona, na mtu anajiita singomaza lakini ni dabomaza. Kuna mtu analea na anatoa ada, amweki hadharani. Mimi singomaza nalea peke yangu. Mnalea peke yenu kweli? Jamani, hii elimu wachungaji wafundisheni watu kuombea ndoa zao, watu kuombea kukaa pamoja, kuzalisha pamoja. Mimi mwenyewe nimezaliwa na mama darasa la pili, lakini alitulea vizuri, alitafuta. Tena mabinti wanasema ndoa ya zamani ndo wanawake walikuwa wanakaa tu. Wewe, mimi mamangu hakukaa tu.
Bas, mekwisha.